Tulijiwekea malengo kupitia baraza letu la kazi kwamba inapofika Septemba 30, lakini bado tumeongezea mwezi mmoja kufikia 30, tarehe 30 mwezi wa 10, majengo haya yawe yamekamilika. Na kutoka hiyo Septemba hiyo 30 kwenda Oktoba 30 mpaka Disemba ni muda ambao tumewapa wizara kuweka zabuni za kuleta furniture kwenye ofisi zetu. Tunataka kuona kuanzia tarehe 1 mwaka mpya wa kwanza wa mwaka 2024 watumishi wakiwa wanaanza kazi kwenye majengo haya. Na sisi tumepeleka malengo yetu kupitia muhtasari yetu ya baraza la kazi kwa Mheshimiwa Rais, na anasubiri kuona hayo. Sasa ni jukumu letu sisi ambao tumepewa dhamana kusimamiana, kila mmoja kusimamia kwenye eneo lake. Mheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi mliogawana majukumu kwenye sekta kuhakikisha kwamba ujenzi unaendelea, fanyeni hivyo kwa kuwasimamia wakandarasi wetu na wale wasimamizi waelekezi wahakikishe kuwa kazi inakamilika kwa kipindi hicho. Tafuta mbinu mbalimbali za ujenzi bila kuathiri viwango vya majengo, majengo hayo yakamilike. Moja ambayo ni ya wazi ni kujenga usiku na mchana, na tulielekeza kwamba hii ndio mbinu sahihi ya kukamilisha majengo hayo kwa wakati. Kwa hiyo jipangeni vizuri wakandarasi, makatibu wakuu jipangeni kuelekeza ile kamati yetu ya ujenzi inayosimamiwa na katibu mkuu pamoja na mkurugenzi wa uratibu na bwana Meshak. Simamieni, piteni kwenye miradi, ona kila mkandarasi kwenye eneo lake anaongeza muda na usiku pia. Wafanyakazi wapo, kama fedha mnalipwa basi ongeza leba, watu wajenge usiku na mchana, na wekeni zamu za usimamizi. Taka tumalize, hatuwezi kuwa tunakaa wakati wote tunajenga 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 tu tukiwa tumeshapanga mpango wa kukamilisha majengo hayo. Tunapotumia fedha za serikali kwa ajili ya miradi, Watanzania ambao wanalipia kodi wanatarajia kuona miradi hii ikitumika, inakamilika na inatumika. Watanzania wanatamani kuona wafanyakazi mkitoka kwenye haya magorofa kuwa ndio vituo vya kazi, na tunaamini ndivyo ilivyo kwenye wizara zenu. Kuna hatua ya kwanza ya majukumu unapotoa huduma, na mwingine anahitaji hatua ya pili chini ya wizara hiyo hiyo. Tunataka tuone haya hatua hizi anazozipitia huyu mteja wetu ziwe kwenye jengo moja, kama vile one stop center. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa wakati wote anasisitiza uwekezaji hapa nchini na kutoa mialiko kwa wawekezaji wa nje na wa ndani waje nchini kujenga viwanda vya bidhaa mbalimbali. Na tukishapata viwanda hivyo vya bidhaa mbalimbali, si tunanufaika na mambo mengi. Moja, bidhaa yenyewe kupatikana hapa hapa nchini kwa karibu, kwa haraka na ikiwezekana kwa bei nafuu. Na nasema kwa bei nafuu kwa sababu pia hata Wizara ya Fedha imeshatengeneza mfumo mzuri sana pamoja na Wizara ya Viwanda na Uwekezaji kupunguza kodi kwa wanaowekeza nchini. Kwa hiyo tunatarajia uzalishaji wa bidhaa muhimu zote utakuwa hapa ndani nchini. Lakini mbili, hawa watu wa viwanda hawa wakishajenga viwanda na uzalishaji ukianza, wakifanya mauzo, sisi tunapata kodi. Kodi zinatusaidia kufanya mambo mengine. Tatu, ajira kwa watu wengi wanaofanya viwanda kazi viwandani, wana kazi za kufanya kila siku. Tusipowezesha manunuzi huku, hakuna uzalishaji utaendelea, na kama hakuna uzalishaji hakuna ajira. Sasa leo nasikia hapa mnaagiza makontena ya tiles, na najua kiwanda cha Chalinze kilivyokuwa kikubwa, kinazotoa tiles na zinanunuliwa na mpaka nchi jirani. Tuna kiwanda kingine Mkuranga kule chini kule kikubwa ajabu, na kingine kinajengwa kinazalisha tiles za viwango mbalimbali. Sasa why tunaagiza nje?
Hawa wana nini? Rangi yao wanaoitoa sio mzuri. Kwa nini tusiwaambie zalisha tiles za blue kama ndio rangi? Nini ubora? TBS hawajathibitisha hiyo kweli? Hebu tutafakari upya. Kama serikali yetu tumetoa wito na tunaendelea kuhamasisha na tunajenga mazingira mazuri ya uwekezaji, watu wanakuja halafu hatununui. Yaani sisi wenyewe hatununui. Tuliwahakikishia kwamba sisi tutakuwa soko nambari 1 na nchi yetu tuna watu zaidi ya milioni 61. Nataka niwaambie, tunapoteza dola ambayo ingekuwa na mzunguko hapa, ingetusaidia kuboresha mambo mengine, tunapeleka nje. Nadhani wachumi ili wala alihitaji kuona digrii 4 kuelewa kwamba unaponunua bidhaa nje unanunua kwa dola, na kwa maana hiyo unatoa fedha nje, huku ndani unapunguza. Kwani tusinunue humu ndani? Ima bilioni mangapi wizara zote hizi tunapoteza fedha ngapi? Hapana. Makatibu wakuu simamieni, kamati ya manunuzi simamieni, mtuambie tu kwamba viwanda hivi vinazalisha bidhaa sio bora, tujue. Tuambie kwamba bidhaa zenu si bora, hazifai kuwekwa kwenye ofisi zetu. Sasa haya ni mambo ambayo lazima serikali, sisi wenyewe kama watumishi wa serikali, tuendelee kuimarisha wito na msisitizo wa rais wetu anapotaka uwekezaji ufanywe ndani ya nchi, tukanunue bidhaa badala ya kwenda huko nje.